Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati tena tumekutana kwa taarifa zote matukio kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tupo hapa na GIGYMONEY pamoja na Diamond Platnumz. Nimetoka kuletea video ya GIGYMONEY akijaribu kuelezea kwamba yeye na Wema Sepetu ni kama vile kwa sasa hawako sawa, lakini pia amejaribu kugusia tena issue ya yeye pamoja na Diamond kwamba watu mara nyingi sana huwa wanasema kwamba GIGYMONEY huwa anamtaka Diamond, mara GIGYMONEY aisha kutoka na Diamond, mara GIGYMONEY yani ana wivu akiona Diamond amepata mwanamke mwingine anaumia, umeona. Lakini GIGYMONEY bana kwenye video amejaribu kufunguka na kuongea mazito kwelikweli kuhusiana na yeye. Kwa hiyo anasema kwamba kwani Diamond yeye kwanza ni nani? Anakwambia yani Diamond hajawahi hata kumfikiria kwenye future project yake kwamba huyu nitakuja ni siku moja nitoke naye, hajawahi. Yani hajawahi, ila tu ni rafiki yake. Yani huwa ni marafiki, wanaweza kapiga picha, akaenda pale Wasafi akafanya nini, lakini hajawahi kumfikiria hata siku moja kuwa mpenzi wake. Yeye anakwambia Diamond ana mpenzi wake ambaye wanapendana na Diamond ameridhika naye yule mpenzi wake, lakini pia yule mpenzi wa Diamond karidhika na Diamond. Lakini pia yeye huyu GIGYMONEY anakwambia yupo na mpenzi wake, ana mpenzi wake ambaye anampenda, mpenzi wake ambaye wanapendana, yani kiasi kwamba yule mpenzi akimkera GIGYMONEY, GIGYMONEY atalia, unajua zile. Lakini sio Diamond kama ambavyo watu wanakuwa wanasema, kila mmoja anakuwa anazungumza Diamond Diamond, umeona. Kwa hiyo nakwambia walimwengu ndio mnakuwa mna force vitu kwamba Gigi anampenda Diamond, Gigi ana nini kwa Diamond, Gigi amefanya nini kwa Diamond, lakini anakwambia in real hayuko hivyo na Diamond, ila ni urafiki tu. Tumsikilize kwanza GIGYMONEY, hatuone pia walimwengu wasema nini kwenye comments baada ya hiyo video kuwa postiwa.
Ashao, listen.
Alikuwa live kama kawaida yake.
Mbona mnachukulia? No. I never want Diamond. I never even think about him in my future projects. He's not person ambaye namfikiria wala ananifikiria. I don't know. We used to be friends. Very good one. Ila nyinyi mna hii kasumba ya kuchukua maneno na kuyafanya ya kwenu. Na mkiyatengeneza kawa ya kwenu, mnailipampisha jambo linaweza likamfanya mtu. Ashao, listen. Mbona mnachukulia kama wanaume wetu sisi wengine hawa ni mapunga au mapunga sese au ni manini, ni mashoga? Kwa nini kila mtu anahisi mimi namtaka sana huyo? Hapana. Aliye naye anamtosha na wanapendana mashallah. Mimi mwanzo nina bwana wangu huko Geza Ulole, yuko chini chini huko kwenye migomba anavyokomea anahangaika naye. Haki, yani asipopatikana mimi kigoda. Ni ndoo ya maji, bibi ngata, bibi namtafuta. So you know what, I really have my boyfriend, lakini sio huyo jamani. Aka. Twende dina. Una hela wewe, mimi nakula. Sio kula, napenda vitu vya bei na naweza nisile. Alfred kweli? Twende dina. Kama wanaume wetu sisi wengine hawa ni mapunga au mapunga sese au ni manini?
Kama kutoka kumsikia huyu akaja akasema kwamba jamani, mmesikia maneno ya dada yenu juu ya Diamond, sema si wanasemaga tu, wasemeane tu yaishe. Wanasema kwamba huyu naye ni mdomo kama la nguruwe. Yaani yeye hajawahi kukaa kimya, kila kitu lazima kiongelee, kwani akikaa kimya ikapita nayo sitakuwa ni vizuri tu. Yaani kwa kweli GIGYMONEY hapana, bora nguruwe ni mzuri, mdomo kama chuma cha chuma anaingiza ese. Basi kwamba haki ya Mungu ni hatari, unamtaja hadi Mungu kwa sababu ya haya mambo mtandaoni, mheshimuni basi Mungu. Basi kwamba Ashao jamani, huyu naye sasa toshamchoka, anaongeaga sana vitu vingine hata vina maana, anaongea mno mpaka anakera. Wasema pua chafu kweli kweli, pua huwa anacheka sana mimi nikimsikia huyu dada, ana mambo mengi halafu hayana hata maana. Nasema wewe naye unampenda tu Diamond, ila sasa yeye ndio hakutaki na nani yako dash dash ya cha wote, kila mtu akija anataka kutumie. Diamond ni wa Zuchu, jipumzishe bibie, wewe acha kujitia, hapana. Usijitie Diamond, labda atakuja kufikiria. No, forget about that. Sawa kabisa, Diamond hana huo muda wa kufikiria wewe. Tunajua unampenda. Unajua zamani GIGYMONEY ashawahi kusema kwamba ashatembeaga na king mmoja ambaye ni Alikiba, na akasema kwamba amebaki king mmoja, star mmoja mkubwa. Huyo ndo nipo namlia timing. Lakini sasa hivi anakwambia Diamond hata hajawahi kumweka kwenye project yake, kwenye future project yake.
eti kwamba huyu sasa baadaye nitakuja nipambanie kombe nije niwe naye nianze kutoka naye. Nakwambia hajawahi kumfikiria Diamond hata siku moja, ila tu ni rafiki yake, ni mtu ambaye wanapiga mastori vitu kama hivyo. Nasema huyu mara hivi mara vile, sijui yukoje, ushamuona akikuongelea kauze deshi deshi mbele mbele huko. Diamond hana time na wewe kabisa. Kazi yako ni kumzungumzia tu Diamond, ukitaka akupe ya time. Yule anajielewa, hawezi kufanya ujinga hata siku moja. Anasema kwamba Punga Sese was just chilling. Anasema ndo utanue pua jamani, sijapenda. Kama unahitaji okay. Anasema kwamba huyu mwanamke ana shida tu huyu. Yaani yeye kila kitu ni mjuaji tu. Kila kitu anataka azungumze yeye. Wanasema kwamba kama unahitaji mwenza sahihi karibu DM. Wasema English to Kiswahili, mbona unachanganya nyie? Mdomo vipi tena, ushaenda kutengeneza wabata au? Wanasema kwamba nimerudi, niko hapa, leteni oda zenu. Mdomo kaufanyeje tena huyu mwanamke? Wanasema kwamba zama za ukwale. Sema GIGYMONEY hajasema lolote hapo la umbea, hebu achaneni kuzusha mambo jamani. Sema wewe naye tumekuchoka, kila siku Diamond yuko mdomoni mwako. Unataka tuamini sasa kuwa unaumia Diamond kukuacha, si ndio? Kwa sababu kila kukicha unamzungumzia Diamond. Kwa hiyo Makina Mange Kimambi ashasema kwamba huyu alikuwa ni pisi yake. Achana Diamond, focus kwenye mambo yako bro. Mbona Diamond hakutaji wewe? Kila siku ni Diamond tu. Sasa si ni mwenyewe ndo alisemaga kila siku lazima muongelee obsession jamani, hadi aibu. Yaani wewe unateseka na mwanaume ambaye hana time na wewe kabisa. Mdomo kama kibuyu, kwani lazima muongelee Diamond bana? Mbona sijaona Diamond anamuongelea na kuongelea hata siku moja. Kila siku ni wewe tu, kila siku ni wewe tu. Badilika wewe, achana na Diamond, hana time na wewe kabisa. Ungejua wala usingekuwa unajipendekeza kwake. Fanya vitu vingine bana. Pambana na ufanye vitu vingine. Kwa hiyo namwambia kwamba aache kumtajataja sana Diamond, kila siku Diamond, kila siku Diamond, wakati wewe mwenyewe mwamba hana time na wewe. Mwamba hana time na wewe. Jamani, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui wewe una maoni gani? Wewe comment yako hapo chini sio nayo. Lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pendwa 2GEZA Online, basi mimi nakuomba usahau kusubscribe kwa kugusa maandishi yaliyoandikwa subscribe, baadaye utokea makengele unagusa mara moja. Maana yake hapo unakuja kisha kabisa upate habari zote sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye ndapo Mola akijalia. Naitwa Kelly, ni Mr. Geto wako wa kila siku. See you once you see me kwa updates nyingi zaidi. Endelea kuenjoy, baki nasi kwa info za kila siku.
The moonlight, summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. Our hearts